Hapa Witeithie. Mabarabara pia ni mbaya.
Elsewhere, traders in Kariobangi Light Industries are counting heavy losses after a fire destroyed several businesses, causing damage worth millions of shillings. Now, among the affected is Maigua Gicure, a dealer in wooden products, whose workshop was completely razed down. This as a section of businessmen led by Kinyua Wairatu and area MCA Wanyoike Warui visited the scene and donated cash and essential items to the victims. The area MCA also called on the county government to improve the distribution of emergency funds for faster disaster response, while they also called for better access roads, saying poor infrastructure delayed fire engines from reaching the scene.
Kuingia kwa hasara kubwa, maana hakuna kitu ambayo tuliweza kuokoa. Moto ulikuwa mwingi sana, ulikuwa mkubwa, kwa tuletea hasara ya zile mashine ambazo tunatengeneza nazo hizi miti na zile zingine tunatengeneza nazo hizi vitu zingine.
Masaa ya saa 8 waliweza kunipigia simu nami nikaweza kuchangamka na kuita firefighters ambao waliweza kufika on time na wakaweza kupigana na huu moto ambao ulikuwa unaenea kwa kasi sana, lakini Mungu ni mwema, hata kama wenyeji hapa wana hesabu hasara, Mwenyezi Mungu aliweza kutuchunga, hatukuwa na casualties yoyote.
Wale wanafanya hawking pale chini ambao wamefunga barabara. It's high time tufungue hiyo barabara kwa sababu light industry tuko na shida ya kuingia na kutoka. So watu mahali wameingilia ndipo watatokea, na tuko na exit ambayo imefungwa. It's high time tufungue hiyo exit.
We have an issue on access roads. Wakati ile barabara ya Outer Ring Road ilikuwa inatengenezwa, kulisahaulika kuwekwa ile access road ya kuingia hapa light industry, na hii sana sana inasababisha gari za kuzima moto kufika kwa haraka.
Now, the drought